Into her eyes and I swore I've never written a cliche before, and I'll probably never do so. She was beautiful though. I think it's time for me and you to take over the world. I think it's time for me and you to take over the world. I'm only a paper boy from the northwest, but I can scrub up well in my Sunday best. How could I ever do for you? Because I'm true and I'm real, and this is how I feel. I think it's time for me and you to take over the world. I think it's time for me and you to take over the world. A glossy magazine on the coffee table, and you've held court with half of the culprits in there who seem unstable, but you don't look at them like you do at me.
Jumuika nasi ndani ya ukumbi.
Those
Lakini kabla ya wao watasindikizwa na misafara miwili. Msafara wa kwanza utakuwa ni wale Mercy ambao wamependeza kweli kweli, alafu msafara wa pili utakuwa ni wale wasimamizi wao, kisha watatu watamalizia maharusi wetu. Naomba kwa nafasi hii sasa nikaribishe bridal maids pamoja na groomsmen. Karibuni studio, walete. Pigeni mikono tafadhali. Naomba tuwapigie makofi wasimamizi. Asante. Wasimamizi, naomba mketi, naomba mkae namna hiyo. Safi sana. Waliobaki wamesimama si wawili tena, bali ni mwili mmoja katika sakramenti ya ndoa. Naomba tupigie makofi Mr. and Mrs. Abdul Kingu. Makofi mengi tafadhali. Asante. Abduli, mgeukie mkeo eh. Wacha eh. Huyo ni mtanashati wa Kinyiramba huyo. Pozi mwendana, si mchezo. Asante. Naomba sasa Bi Halima, chagua ile pete stahiki, chukua namna hiyo. Hapo uenda ule mkono stahiki ambao unakwenda kuuvisha pete hiyo namna hiyo. Ehe, unyanyue juu, alafu unakwenda kusema baada ya mimi, sawa? Hamloli mume wangu, nakuvisha pete hii kuwa ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
Abduli mume wangu, nakuvisha pete hii kuwa ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Piga makofi.
Kwa nafasi hii sasa naomba niwakaribishe kwenye meza nzuri, meza ya keki, meza ambayo mnaiendea mkiwa na baraka ya ndoa kutoka kwa wazazi wenu na Mwenyezi Mungu. Twendeni pale kwenye meza ya keki. Bibi harusi, nyoosha mkono wako kwenye kikatio juu, namna ile, nyoosha juu. Unyoshe mkono juu bibi harusi. Abduli, tazame mkono wa mkeo. Maisha ya ndoa ni ushirikiano. Peleka mkono wako juu ya mkono wa mkeo. Nendeni mkashirikiane ndani ya nyumba yenu, mkanene pamoja na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atashusha baraka. Kateni keki kwa furaha ya ndoa yenu. Piga makofi. Wanaikata vizuri kabisa pale.
Joromi, Joromi, I want.
Twende sasa, twende.
Michel Madiaba. Doucement, doucement,
Piga makofi. Safi sana. Nenda kwa familia Msuya pamoja na wageni wote waliko upande wa huku. Twende sasa ya pili. Piga makofi. Wawekee familia ya Kingu pamoja na wageni wote walioko upande wa huku. Wapatie kidogo kidogo tu, wekee kwenye bilauri. Hii sasa kwa ajili ya maharusi wangu. Twende sasa studio. Piga makofi mengi na vigelegele. Kifuniko kimefungua kwenda huku lakini kimerejea tu kwa ishara ya ushindi kwa kake Abdul pamoja na Halima. Naomba niwakilimie kinywaji hiki cha ushindi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Nyumba yenu ikawe ni nyumba ya mfano. Sawa sawa, eh? Safi sana. Asante, asante. Naomba kila mgeni mwalikwa, wazazi upande zote mbele tusimame. Tusimame wote juu sasa, tusimame. Tusimame, wabaki tu wale ambao wanadaiwa kwenye vikoba. Hao ndio wabaki wamekaa. Lakini kama hudaiwi mwaka 2017 simama. Simama.